Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mr. Champagne anauliza mbona kumpenda Kajala Masanja kuna watu wanamtukana sana? Alafu amefanya utafiti akagundua kuwa wanaomtukana ni wanawake wengi. Yaani wanawake ndo wanaongoza kwa kumtukana Mr. Champagne kwa kumpenda Kajala Masanja. So Mwamba anauliza kwa nini jamani wanawake mnaoneana wivu? Wanawake mnaumia Mr. Champagne kumpenda Kajala? So Mr. Champagne bwana, baada ya kufanya research yake na kugundua kwamba wanawake ndo wengi ambao wanaona wivu na wanatoa matusi kweli kweli kwa yeye kuweza kumpenda Kajala, akaja tu akaandika kwamba kwa nini wanawake ndo wanakasirika kuona nampenda Kajala Masanja na kumsifia? Nipeni jibu, mnipe jibu. Kwa nini wanawake wengi ndo wanachukia na wanakasirika mimi kumpenda Kajala na kumsifia? Kwa sababu kwamba we bro una ushamba mwingi sana na ulimbukeni mwingi sana, mtoto wa kiume hupaswi kuwa hivyo. Yakaja akasema yani sometimes waga ni comedian kama wengine tu, sasa hajui ashikilie kipi. Kwa sababu kwamba adui mwanamke ni mwanamke mwenzake, mwanamke ni mnafiki mno, akijua hivyo kwamba ukijua hivyo umemaliza. Yakaja akasema mimi naona ndio maana sina urafiki na mtu yeyote wala uadui. Yakaja akasema kwamba mwenyewe kwamba mimi mwenyewe mfanye Mungu kuwa rafiki yako pamoja na wazazi basi. Huko kwengine nisikushauri kabisa, hakunago rafiki, wanawake ni wanafiki. Yakaja akasema wewe hebu tuache kwanza bwana, wewe pambana na penzi lako, hakuna mtu anakasirika. Yakaja akasema jifunze kuandika Kiswahili vizuri kwanza brother. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda mahawara zako. Yakaja akasema hawakuchukii, sema wanakuonea huruma. Kwa sababu kwamba wanasema labda ni vile wamekuona unavuka mipaka. Kwa sababu kwamba kwa sababu wanakupenda kwa dhati kaka, wafikirie na wewe mwenyewe. Anasema kwamba ndo maana kwamba mimi naona, ndo mimi naona hivyo. Vipi? Anasema kwamba wape muda na wenyewe wajieleze. Yakaja akasema kwamba unampenda mtu ambaye hana hisia na wewe au unataka tu kiki wewe kaka, una range ya kumpa Kajala Masanja wewe? Yakaja akasema kwamba tatizo lako ndeze sana, unatafuta kiki kwa nguvu brother. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba siku gani kupenda ni ushamba, mtu kama anaonesha hisia zake ndo ushamba. Warundi kuweni na shukurani, mlishindwa kutengeneza muziki mpaka Champagne alipotokea huko Kongo akaupeleka muziki wenu Burundi, akaupeleka muziki wa Burundi kimataifa. Tazameni hapo kwenye comment mtaona tu watu wa Kenya, Tanzania, Kongo wanasikiliza burudani kutoka Burundi, na kampuni za hapo nchini zinatangazwa kimataifa kupitia msanii. Anasema kisha mshukuru sana kwamba kisha kwa kumshukuru mnamtumia lugha mbovu ya matusi baada ya mtu kwamba baada ya mtu mchukie Champagne kwa kuwa anapenda Kajala Masanja. Okay, anasema kwamba je, ingelikuwa ni weye ndo unapendwa ungesema aje? Hapa naona huyu ameandika Kiburundi kidogo, kwa sababu kwamba wewe unafanya ufara sana Mr. Champagne. Hatujabisha unampenda Kajala Masanja, wala mapenzi sio wote tuko nayo, but wewe unatumia ufara sana mpaka unalia kwenye media. Chunga sana usitafute kiki uonekane pia wewe ni fara kwa wenzio. Kwa sababu kwamba tatizo lako akili yako huna. Yaani unalazimisha kiki ili upate upepo wa kutembelea, lakini wapi? Kwa hiyo chagua moja kati ya mziki au comedian, maana hata mashabiki zako unawachanganya. Kukushabikia wewe ni kujitia aibu tu. Nimesoma clip yako, nimeona clip yako Wasafi TV ukimlilia Kajala Masanja, aibu naona mimi jamani, walai wewe ni kilaza kabisa. Au mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni mwanaume bwege sana, unatuzaririsha sisi Warundi. Kwanza huo unasema kama unatokea kwenu Kongo, maana sisi Warundi hatunaga tabia kama yako. Anasema kwamba mpaka hayo mpaka haya naona mimi da. Yakaja akasema kwamba mwambie huyo sijui yupoje yani. Yakaja akasema kwamba exactly Warundi hatuko hivyo. Akasema kwamba mwambie huyo au na yeye kasha left kwenye kundi lenu nini? Nyie wanaume wa Burundi mpaka aibu tunaona sie wanawake. Yakaja akasema bro Champagne, hakuna Mrundi mpumbavu kama wewe brother. Kwani Burundi kuna wasanii wangapi tena wenye kujua kuimba zaidi yake? Ushaona wanafanya hizo kiki za kitoto. Angefanya hivyo basi kama anajua hata kuimba. Huyo mjinga alikuja Burundi kama mkata mauno. Tunajua alikuwa ni dansa. Yakaja akasema kwamba mpumbavu sana huyu jamaa. Tena kwenye media na Burundi ilivyojaliwa kuwa na wanawake wazuri analilia tambala la deki. Do. Yakaja akasema kwamba huyu atakuja kuachwa vibaya na muonea huruma. Yakaja akasema bro, sikufichi wewe ni bonge la ndizi. Huyu akaja akasema kumbe Burundi kuna mabwege hivi. Huyu akaja akasema oh, kumbe kwa kweli uko mpumbavu, hauna heshima wewe. Huyu akaja akasema kwamba yani nimeona kama ukweli. Anasema kwamba mtu wangu unawakilisha nchi vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba ovyo kabisa, huo ni ujinga. Kwa sababu kwamba toa pumbavu wewe, kwa sababu kwamba lofa mtu wewe, kwa sababu kwamba bosi mimi nakukubali tena sana. Anasema lakini Kajala Masanja ni malkia wa Harmonize aka Tembo. Akaandika hapa Kifaransa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja wa Kongo wana kwamba Kajala Masanja wa Kongo wana mapenzi ya dhati kuliko wa Makonde. Anasema mpe nafasi kijana wetu. So huyu hapa anamwombea nafasi. Anamwombea nafasi Mr. Champagne. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba ongea na ndugu yako. Sio shobo tena hiyo, okay? Kwa sababu kwamba kaka, mbona hivi? We mroge tu. Kwani nini unateseka bro? Kajala Masanja sio vizuri hivyo. Mpe mwenzio nafasi awe na wewe. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba brother, so kulia lia kama dem ndo nini hiko? Usifanye tukaanza kukuchukia sisi mafansi wako. Anasema kwamba toa ngoma kazi iendelee. Nini sasa wewe? Kwa sababu kwamba mwanaume fala toto la Kisukuma linasumbua mjini. Huyo mwingine akaja akasema bro, kuya Kongo wako wengi. So huyu hapa anamwambia kwamba bro, njoo Kongo wapo wengi mno.